Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 10 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia mechi ya kirafiki kati ya Azam FC dhidi ya Mafunzo kutoka Zanzibar, ambapo Azam imeendelea kutoa dozi nene kwa kila timu inayokutana nayo baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Mafunzo kutoka Zanzibar, ikiwa ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kujiandaa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mafunzo ndo alikuwa kwanza kupata bao kupitia kwa Rashidi Abdallah Rashidi, lakini baadaye Azam FC walirejea mchezoni na kurudisha goli hilo na kuongeza mabao mengine mawili. Mabao ya Azam jioni ya leo yamefungwa na Obrey Chola Chirwa, Khelfin Hamduni na Neva Tegere. Kiungo mkabaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya ENPPI ya Misri, Himid Mao Mkami Ninja ameshindwa kujiunga na kambi ya timu hiyo inayojiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Burundi utakaopigwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema kukosekana kwa Himidi ni pengo, lakini halitoathiri mipango yake ya kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Burundi. Stars hii leo imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Sports Lady Timzo Kalugira.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars majira ya saa 8:30 waliwasili katika viwanja vya Gymkhana hapa jijini Dar es Salaam, tayari kwa kupasha kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Vipi kikosi cha timu ya taifa kimejiandaa vipi na wako kwa utayari kiasi gani? Tumsikilize kocha Ndayiragije.
Mazoezi ya jana na gisi wameshinda kwa siku ya leo, wote wako sawa, hali iko vizuri, morale hakuna shida yote. Tunasubiri tuone zoezi la mwisho just kupolish ya kile ambayo tumeandaa na just kumalizia kuweka mwili zaidi kwa tayari na mechi. Kwa hiyo tunasubiri hilo, lakini mengine tuko vizuri.
Imebaki saa chache kabla ya mchezo. Vipi kuhusu Himid Mao ambayo tulitaraji angeingia jana usiku?
Alizuia kwenye airport kwa sababu kuna ruksa moja ilibidi apate kutokana na hizi za corona. Kwa hiyo amekataa ruksa wake, akasema itapatikana Jumatatu na itakuwa ni too late kwa mechi yetu, basi kumwambia aache, haina haja. Kwa hiyo basi
Kutokuja kwake ukiamini kwamba hakuwezi kuwa na athari yoyote kwa sababu kikosi ni kipana.
Athari ipo kwa sababu ni tulitegemea uwepo wake, mchango wake ni muhimu kwenye timu, lakini pamoja na hayo, kama gisi unasema upana ni nchi kubwa, kuna wengine anapata nafasi na yeye aonyeshe uwezo wake, kwa hiyo itakuwa shida.
Wakati Stars ikifanya mazoezi yake ya mwisho Gymkhana, timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba wao wamefanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timzo Kalugira amehudhuria pia mazoezi ya timu hiyo na hii ni taarifa yake.
Timu ya taifa ya Intamba Murugamba Burundi nao wakawasili katika dimba hili tayari kwa kuweza kupasha mazoezi kama ambavyo tumeona kule kwa timu ya taifa ya Tanzania. Ni vipi basi kikosi kimejiandaa? Tupate kumsikiliza kocha.
Nafikiri tumepoteza last game kwa penalty, hiyo ni kawaida. Lakini kwa kimpira hatujasema kama wametuzidia mpira. Ndio maana tumepata game nyingi za kupima nguvu, ila tumeamua tucheze na Tanzania tena kwa maana ndugu zetu pia, na kutizama sasa nguvu zimefika wapi, kwa maana tuna mchezo sisi Tanzania next month juu ya kupima nguvu, tuone nguvu fasi zimefika kiasi na kuandaa wachezaji wapya wamekuja kwenye national team.
Tumewasikia makocha pande zote mbili wakijinadi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na ikumbukwe makocha wote wa timu hizi mbili kwa maana ya kocha wote wakuu walikutana katika kozi ya CAF. Kwa hiyo ni mtu na classmate mwenzake. Dakika 90 zitakuwaje? Ikumbukwe tu kwamba mara ya mwisho pia timu hizi kukutana ilikuwa ni kuwania kombe la dunia, na Tanzania waliwaondoa Burundi kwa mikwaju ya penati hapa katika uwanja wa Taifa baada ya mchezo wa kwanza kutoka bao 1-1 na hapa bao 1-1. Hapo kesho dakika 90 zitakuwaje ni jambo la kuendelea kusubiri na kuona. Kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Kuelekea kwenye mechi hiyo, kumekuwa na hofu kwa baadhi ya mashabiki kuwa huenda uwanja wa Benjamin Mkapa haupo kwenye ubora wake kuelekea mechi hiyo kufuatia uwanja huo kutumika kwenye shughuli za kisiasa hapo jana. Mshike Mshike Viwanjani imepiga hodi uwanjani hapo kujionea, je, yaliyomo yamo.
Mtanange huo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na baadhi ya maneno yameshaanza kuzungumzwa kwenye mitandao, lakini na baadhi ya sehemu za vijiweni kwamba jana kulikuwa kuna shughuli za kampeni, hali ya uwanja kwa maana ya pichi yenyewe iko vipi? Lakini kwa bahati nzuri namuona mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe, lakini pamoja na meneja wa uwanja Nsajigwa wamefika hapa. Pengine kunani?
Tumeendelea kukagua, tunakagua uwanja kwa ajili ya mechi ya kimataifa na tayari Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Habari Michezo Dr. Abasi Hassan Abbasi ashapita tayari. Nataka tu niwahakikishie Watanzania na wazalendo wanaopenda nchi hii na wapenda maendeleo kwamba uwanja uko sawa sawa. So, nataka kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Wataalamu wamesema kwamba kwa wiki uwanja utumike mara mbili, na kwa wiki hii uwanja umetumika mara mbili, jana na leo, na ukishatumika unafanyiwa marekebisho.
Nsajigwa, tunasikia mkuu wa wilaya anasema mambo yako sawa sawa, lakini wewe mwenyewe ndo uko jikoni. Vipi hali ya pichi?
Hali ya pichi kama unavyoiona, pichi iko katika hali nzuri, na tunaomba tu watu kesho wajitokeze, na tutegemea kuona mchezo mkali. Ni hatujaiona timu yetu ya taifa kwa siku nyingi, kwa kesho watu wajitokeze kwa wingi waje waone, nafikiri watafurahia mchezo. Unajua uzi ni nyasi halisi, unapotumia kwa kitu chochote, hata mpira wa miguu lazima nyasi utaziona zina kitu chochote. Kwa hiyo tunategemea hata mchezo wa kesho, baada ya mchezo kutakuwa na tunahitaji kufanya baadhi ya marekebisho. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida unapocheza kwenye nyasi halisi.
Uwanja uko vizuri, hauna kona kona. Mako Dinda, Mako Stamina. Tukutane kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ya kirafiki ya kalenda ya FIFA kati ya Tanzania na Burundi itakayocheza kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuishangilia Taifa Stars. Aidha, serikali imesisitiza wananchi kutumia kadi za kuingia uwanjani za N-kadi, huku ikitoa utaratibu kwa viongozi wa serikali, vyama na asasi nyingine za kiraia wanaohitaji kukaa eneo la VIP kuwasiliana na ofisi ya meneja wa uwanja kwa ajili ya utaratibu mahsusi. Kuelekea mchezo huo, mashabiki wa soka nao wametoa maoni yao kuelekea mechi hiyo.
Mechi tunaocheza kwa mfano, tunacheza na Tunisia. Ni timu iliyokuwa kama katika viwango hata 4-5 katika Afrika. Sasa hawa Burundi bado, yani hawa tunawafunga si chini ya goli 2-3.
Lakini wana mziki mnene, wanacheza kibao, wanacheza Ulaya.
Tunawafunga, tulikuja wachani tumwafunga nani, tumwafunga mechi kama mbili tushafunga mfululizo. Kwa maana hiyo hawa ni wetu. Sisi wenyewe tuna wachezaji wacheza Ulaya na Berahino, sisi tuna Samatta.
Kitu cha kwanza kabisa naomba Watanzania kwanza tuipe sapoti kubwa sana timu yetu. Tuipe sapoti kubwa sana timu yetu, twende uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu. Tunainama pamoja, tunainuka pamoja, ushirikiano wetu sisi wa pamoja ndio kupata ushindi wa kwetu sisi timu yetu ya taifa Tanzania.
Naambia tu Watanzania kesho tujiandae mapema, mwenye jezi yake ya timu ya taifa, mwenye skafu ya timu ya taifa aende pale uwanja wa taifa akasapoti timu yake ya taifa. Bila shaka tunakwenda kumpiga Burundi pale.
Tukiwa bado tunaitazama mechi hii ya Stars na Burundi, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania kati ya miaka ya 85 mpaka 92, Mohamed Abasi, ambaye pia amewahi kuchezea Mwadui na Maji Maji ya Songea, amezungumza na mwenzetu Rehema Evans na haya ni maoni yake kuelekea mchezo huo.
Kweli mechi kwa sisi ni ya muhimu sana. Kwanza ni mechi ya mazoezi ya kujipima uwezo wetu kabla ya kucheza na timu ya Tunisia. Tukifanya vizuri mechi itatusaidia hata kuwa na uhakika wa kushinda timu ya Tunisia. Pili, unapofanya vizuri katika kufanya mechi za kimataifa unapanda kiwango fulani katika mechi za FIFA. Kwa hiyo hii ni muhimu na ninashukuru karibu wachezaji wetu wote wa kimataifa wamekuja. Enzi hizo mechi kama hizi za majaribio zilikuwa ni chache sana. Kipindi hicho kwetu mnaitwa tu mnaingia kambini papa mnacheza mechi ya sio kujipima nguvu, mechi ya mashindano. Lakini sasa hivi kila baada ya muda napewa mechi za trial mechi kwa ajili ya so wakati ilikuwa hii haipo.
Mimi naomba nafasi kama hizi wazitumie vizuri, manake mechi kama hizi tuwe mechi nchi nyingi zinaangalia na zitafuta wachezaji wako wa kuwachukua. Kwa hiyo mimi naomba wajitume kwa kila hali ili waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje ili kwa matokeo zaidi.
Klabu ya soka ya Yanga imesema ina uhakika wa kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu kutokana na mwenendo wa kikosi chao katika ligi licha ya kuwa wanashika nafasi ya tatu hivi sasa. Kauli hiyo imetolewa na ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz wakati akizindua tawi la Yanga Kibada lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Kigamboni kwa tiketi ya CCM Dr. Faustin Ndugulile ameiomba klabu ya Yanga kuhakikisha inamaliza ujenzi wa uwanja wao wa Kigamboni kabla ya kipindi cha miaka 5 ijayo.
Sasa hivi kwani shida nini? Nachotaka kuwaambia ni process ndogo ndogo ambayo insha Allah kwa kadari yake Mwenyezi Mungu na kudra zake tunakwenda kuijenga Yanga ya mabadiliko, Yanga ya watu mithili ya Antonio Nugaz. Kanyaga twende kwenye mafanikio. Na moja kati ya chagizo la Dr. Mshindo Mbete Msola alisema Young Africans ataisogeza kwa wananchi na pia vile vile kuifanya Young Africans kuwa bora tena. Limefanikiwa halijafanikiwa? Sasa insha Allah niwaahidi kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, labda safari hii watuibie, lakini mabingwa sisi.
Ifikapo 2025 au kabla ya hapo, kabla serikali hii hajaondoka madarakani, ningetamani sana kuona Yanga wanacheza michezo yao na mechi zao Kigamboni. Kigamboni ina washabiki wengi, Kigamboni inafikika, na mimi ni kuombe tu mkaongee kule, waambie management ya Yanga kwamba tuko pamoja na sisi tutawapeni ushirikiano.
Taarifa ya Yanga kutoa ubingwa msimu huu inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Ya tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya biashara ya Mara imeanza mazoezi katika uwanja wa Seminari Makoko kujiwinda na mchezo dhidi ya Ihefu utakaochezwa katika uwanja wa Karume mjini Musoma. Kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chamberi amesema maandalizi yanaendelea vizuri baada ya siku chache za mapumziko.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa point tatu ambazo tulizipata ambazo tulichezea pale Mwanza. Sisi ndio tulikuwa wenyeji na tupo kwenye mikakati ya kufanya maandalizi mazuri. Tuna imani tunaenda kucheza nyumbani, mechi inakuja Ihefu. Dhumuni letu ni kuchukua point tatu muhimu, kwa sababu saa hizi ukiangalia ligi ni ngumu. Kwa hiyo usipocheza nyumbani vizuri ukashinda, nafikiri inaanza kuwa ngumu. So kila mtu anajitetea nyumbani, ndio sehemu ya kushinda. Kwa hiyo unang'ang'ana, una support ya home advantage, mashabiki wako nyumbani, so kucheza vizuri unapata matokeo. Maana kule nje bado ligi kama tulivyosema awali itakuwa ni ngumu na bado mnaiona inazidi kuwa ngumu.
Maandalizi ni mazuri kwa upande wetu kutokana na maandalizi ambayo walimu wametuandaa. Tuna imani tutashinda mechi ya nyumbani.
Mashabiki wetu tegemee kama kawaida yetu. Nyumbani huwa uwaga hatoki mtu, sisi lazima tunapambana kutegemea kutarajia ushindi. Na mashabiki wetu tunaomba waje kwa wingi, watuendelee kutupa support tuweze kushinda mechi zetu.
Timu ya mpira wa kikapu ya mkoa wa Rukwa imeshindwa kuingia kambini kujiandaa na mashindano ya CRDB Taifa Cup yanayotarajiwa kufanyika jijini Dodoma kutokana na kukabiliwa na ukata. Viongozi wa timu hiyo wamesema wamelazimika kutengeneza makundi mawili ya maandalizi, moja likiwa Rukwa, jingine liko Dar es Salaam, na wote watakutana Dodoma kwenye mchezo.
Swala mazoezi, tumefanya mazoezi wiki nzima na maandalizi yako vizuri. Changamoto inakuja ziko nyingi sana, lakini moja ya changamoto ni kwamba watu wengi ambao tuko nao hapa ni vijana, wamemaliza vyuo, hawana kazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya hela na vifaa vya michezo tunajitahidi kuchangishana wenyewe. Kwa kuna vifaa vya michezo ambavyo muda mwingine vinapelea, kwa mfano mipira, Na viatu kwa wanafunzi wengine ambao bado wadogo wanajitahidi kuanza kujifunza kikapu. Hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto nyingine ni kwamba asilimia kubwa kama tulivyosema, sisi ni vijana wachanga na vijana wadogo ambao watu wengi asilimia kubwa wanatoka mtaani. Kwa hiyo tunapata shida sana katika swala la kipato, kwa mfano nauli kwenda uhakika wa kwenda upo asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi wameshajitahidi kupata nauli ya kwenda, lakini muda mwingine inatupa.
Bana, timu ya soka ya Azam Media FC leo imepeleka kipigo kizito cha mabao 4-1 dhidi ya vijana wa Global Publishers waliojikuta kwenye wakati mgumu sana katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Global walianza kutangulizwa kwa kapu sokoni kwa kupata bao la kuongoza kabla ya Azam Media kusawazisha kupitia kwa mshambuliaji Bakari Kharidi aliyefunga mabao mawili akitumia vema pasi ya upendo ya Alwatan Ramadhani Ngoda. Kipindi cha pili Global walijikuta kwenye dhahma baada ya kukubali mabao mengine mawili ikiwemo la nahodha Barwan Muhuza. Hizi ni salamu kwa yeyote atakayehitaji kuja kucheza na Azam Media. Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.